Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
So my people, habari zenu? God is good all the time and all the time. Tunasemanga Mungu wetu ni mwema kila wakati. Yeah, my people, nimekamu hapa leo kwa sababu leo nimesema nataka ni dedicate this day kwa Mungu. Leo nitashida tu Mungu kumwambia ni asante sana, kwa sababu nikiangalia masaa naona ni Sunday, na ikiwa ni Sunday ni kushukuru God na kusema ni asante sana, kwa sababu mambo ingine wacha niwaambie sio kawaida. Kupata zile pesa tulipata vile tulitoa Mr. Charles hospitali sio kitu ya kawaida. Na mimi nikasema I will take this chance, niite pastor akuje tuanze maombi hapa, tuombee Charles, tuombee everyone mwenye atakuwa hapa ama mwenye pastor atasema lazima, because I feel like we need to commit ourselves to God. We thank God because so far so good. Hata kama sijampata babangu, niko na ile huzuni, najua hamtaniachilia, najua hamtaniachilia, mtakuwa na mimi mpaka tuweze kuachieve all those, na najua kila kitu itakuwa sawa na ndio tuweze kujua vile maneno iko, si ndio? Yeah, so nilikuwa nimeongea na pastor na akaniambia yeye anakam, na in fact wakati nimeanza nikaambia director start the camera, naona ni kama alikuwa ameniambia kwa within, yeah, aliniambia I'm on my way, nikasema nimpe dakika 10 ndio akuwe amefika. Yeah, yes, si ndio? Na kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa, and God will make the way, God will make the way, God will make the way, and God of Israel will make the way. Yeah, because by the end of the day, maombi ni chakula ambayo tunafaa kushukuru kila saa, na tunaambia Mungu ni asante sana. Yeah, kupata siku ya leo manzee, kusaidiwa, mnaweza kupata jinsi hata hii idea Mungu alinipea ya kwamba tunaweza enda tupeane hata gari tupate something. That's not a joke, ni kitu ambayo tunafaa tunamshukuru our God, na ndio tunakuwa tuko sawa, si ndio? Wacha nione kama watu wanampenda Mungu. Najua unaweza pata video kama hii, pata hata iko na 8K views. Hello.
Nino.
Yes, pastor.
Yes, yes.
Yes, habari yako?
Ni salama kabisa.
Okay, umefika wapi?
Niko hapa kwa gate pole pole.
Oh, uko kwa gate?
Eh, niko kwa gate hapa kwenu.
Oh, sawa, nakugoja, nakugoja. Uko na ni kama uko hapo karibu na daycare, sawa?
Eh, thank you.
Juu hapa kuna mama anakuanga ameweka daycare, so unapatanga mambo inakuwa ni more fire. Anyway guys, nilikuwa nasema wacha tuibishe setani, hata hii video isonge ifike kama 50K. Lakini sijuagi bona watu wapendi Mungu. Sijuagi, mtapigwa siku moja nyinyi watu ambao hamkuji kuocha ati juu mmeona ni pastor. Nyinyi watu wa Premier, hebu muiteni wale wanakataa kuja kuocha ati juu wanaona ni pastor. Mimi sitaki ati wakati tu magaidi, hata ndio maana wanalinga, kwa sababu wanaona wakati wanahitajika, ama wakati maybe wamesema wanakuja kuongea. Sasa saa hiyo ndio unaona watu wamebeba mizigo yote. Saa hiyo ndio unaona watu hawaochi news, wanataka kuochi huyo gaidi. Lakini wakati tunasema tunataka kuja kuochi Mungu, unapata watu wako 100. Hiyo ni kitu ambayo mimi nataka tuikomese sana. Yes, I think pastor amefika. Anyway.
Yes.
Yes, pastor, how are you?
Yes, I'm fine.
Yes, ukoaje?
Salama, eh?
Kabisa kabisa.
Amen, amen.
Yes, yes.
Asante sana. Acha nitoe viatu haki.
Hey. Habari ya Sarafari bwana.
Eh, safari iko.
Lazima utoe kweli.
Eh, wacha nitoe.
Eh. Na mimi nikikuja kanisani sitatoa.
Hiyo ni mtumishi.
Ai.
Ukanyaga hapo mbele utatoa.
Kwa nini hapa na hapa unajua hapa? Eh, pastor.
Wow, yeah. Yes.
Hizi viatu ukikuja next time usitoe.
Zitatoa next time.
Kwa sababu hata mimi nikikuja kanisani na unaona unaniambia ingia ingia karibu karibu nyumba ya Mungu.
Eh, yes. God bless you.
Yes, anyway, umekuaje?
Yeah, nimeshukuru sana kwa kukuona.
Thank you. Asante sana.
Asante sana.
Na mimi niko salama.
Eh.
Namshukuru Mola kwa sababu ya hii siku ya leo.
Asante sana. Naona unaendelea.
Yeah.
Mungu amekutendea.
Yes.
Na azidi kukutendea na akupiganie vita zote.
Hey. Asante sana. Nimekuwa nikisoma kitabu ya Wafalme, najua unaipenda sana hiyo.
Ai, naipenda.
Yeah, yeah.
Na niliona kwamba umeingia kabisa katika deep maombi.
Yeah.
Hiyo kitu imenifurahisha na ndio imenifanya nikimbie hata mahali nilikuwa.
Aya. Asante sana.
Nikawaambia acha nikimbie. Wacha tuweze kusimama tuombe.
Eh, thank you.
Yeah.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana vile visivyoonekana, Jehova, tunasema ni asante kwa sababu ya wakati kama huu na nafasi kama hii, Jehova mfalme, nafasi ya kipekee, mtakatifu wa takatifu, Mungu wa milele na Mungu wa neema. Najua kwamba ni kwa mapenzi yako, ni kwa neema yako, ni kwa rehema zako Jehova umenifikisha mahali hapa na nikapata Jehova mtumishi wako akiwa salama. Ninajua Jehova ulimtia mafuta ya kiufalme Jehova, na kama vile ulivyotia mafuta kwa Daudi Jehova mtumishi wako, hivyo ndivyo ulivyotia Daudi mafuta Jehova kwa mtumishi wako huyu Senior Deva, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakuomba Bwana mabwana, siku ya leo, kuanzia leo hivyo tumesalimiana kwa mikono, ataenda kuwa mtu mwingine katika ufalme wa kiroho. Utaenda kumuinua Baba, ataenda kuzama kwa maombi, utaenda kumfungulia milango hata ile ilikuwa imefungwa na adui katika ulimwengu wa kiroho, anaenda kufenya in the mighty name of Jesus. Mahali ambapo milango yake ilikuwa imefungwa na adui, inaenda kufunguka Jehova, inaenda kufunguka Dade, inaenda kufunguka Masia. Ninajua Jehova umemsimamisha kama mfalme wa falme, kama Bwana mabwana, kikingi Bwana mabwana, cha kutumia, cha kubariki wengi, cha kusaidia wengi, cha kufungua wengi.
Hallelujah. Eh, eh, eh.
Yeye ndio amemwanoint by Father, ukamtuma Elia hii Jehova asaidie wanyonge, asaidie mateka, wale ambao wameshikwa mateka, aweze kufichua siri ile ambazo zimefichwa gizani, maana maandiko inatuambia yale mambo imefichwa gizani ataweza kuvichua.
Hallelujah. Jesus. Eh,
Angalia Jehova amemtumia Jehova, tumejua mambo mengi Jehova kupitia kwa Senior Deva, na ninajua hiyo hekima Baba iliyo ndani yake inaendelea kufanya kazi, itafanya kazi Baba.
eh. Hallelujah. Eh. Jesus. Come on.
Maandiko inaniambia kile ambacho ulianzisha utakamilisha vyema. Inajua ndio litia hekima ndani yake Jehova, na utazidi kumuongoza. Kile ninamuitishia Baba ni nguvu za kipekee, ukamuongezee nguvu Baba, ukamuongezee nguvu, ukamuongezee nguvu, ukamuongezee neema, ukamuongezee neema, ukamuongezee ulinzi, ukamuongezee ulinzi.
Hallelujah. Hallelujah.
Imekataa roho ya kushindwa, imekataa roho ya kushindwa, imekataa roho ya kushindwa, imekataa roho ya kuvunjika moyo.
Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus.
Hakuna kuvunjika moyo, hakuna kitu kitakachomvunja moyo, hakuna mtu asimama mbele yake.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kuanzia siku ya leo utakuwa adui wa maadui zake, utakuwa adui wa maadui zake.
Yeah.
Atakayesimama mbele yake Jehova, pita na yeye Lord. You are the Lord of power Baba. Milango iliyokuwa imefungwa inajua unaenda kumfungulia, unaenda kumutia nguvu. Inaita malaika wa Bwana wakashuka katika territory hii, waendelee kutenda kazi njema, wavunje maadui wote Baba waliokuwa wametumwa Baba kinyume na maisha yake, wanaenda kuwavunja wote, inaenda kuwaondoa, inawaondoa, inaenda kuwaondoa. Namwitishia power, namwitishia power right now, namwitishia power right now, namwitishia power right now, namwitishia power right now. Anaenda kutenda mema, atazidi kutenda mema katika foundation Maridima, anaenda kutenda mema katika kukomboa watu Jehova, anaenda kutenda mema. Unamtumia kwa njia ya kipekee, zidi kumtumia Jehova na uzidi kumuinua, na ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu Baba tukiamini, amen, amen.
Amen and amen. Amen.
Thank you, asante sana.
Thank you, Pastor. God bless you.
Yeah.
Asante sana, Apostle.
Yes.
Yes, yes.
Yeah.
Habari ya kushida, habari ya kukua.
Mimi nimeshinda salama, nimeshinda huduma, nimeshinda kazi, zote nachanganyanga.
Mm-hmm. Yes. Okay. Zote unachanganya kuchanganya.
Kuna wakati niko huduma, kuna wakati nafanya kazi, sababu kazi lazima iendelee.
Mm-hmm. Yes, thank you very much.
Yeah.
Nimekuwa nikisema tutapatana, shughuli zinakuwa mingi.
Shughuli inakuwa mingi, mambo inakuwa mingi.
Napata uko pale. Nimekuwa nikikuwatch hata live by the way. Napendezwa sana na kazi yako.
Amina, amina.
You are really doing a good job.
Yes.
Yes.
Mi nimeshukuru.
Mm-hmm.
Nilikuwa na siku ingine mpaka nilikuwa nasikia kama mimi ndio ninaomba.
Eh,
Wakati ulikuwa unaomba mpaka unatetemeka, nikajua kuna power ya Mungu imeingia ndani yako.
ni kweli, ni kweli.
Yeah, nikajua kuna power ya Mungu inaingia ndani yako, na ninajua kwamba the more unapoendelea hiyo nguvu inapoendelea kuongezeka, kutafanya mambo mengi sana.
Asante sana. Yes. Mm, ni kweli.
Utafanya mambo mengi. Hebu niambie, kipawa cha maombi kiingie ndani yako penye kinazidi kuingia, alafu hiyo bidii unakuanga nao kufanya kazi ya Mungu, ya kufanya hiyo maneno iendelee hapo, utakuwa mtu wa hodari sana.
Eh, ni kweli. Yes. Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah, yeah.
Kazi tutafanya kazi mingi sana. Nashukuru.
Yeah.
Kukuona.
Yeah.
Yes.
Mimi ndio nimezeeka.
Although tuko na stress. Kwa sababu maadui walinifanyia ile kitu.
Yeah.
Wamekuja hapa kwa studio yangu.
Na niliona kama ngali uliuzama.
Gari nilipeana ni kama si yangu hiyo.
Oh.
Because nilipeana loan.
We.
Nilipewa loan ndio nikapeana logbook yangu. Najua gari ni nini? Si gari ni logbook.
Oh. Oh. Ukiwa umepeana hiyo logbook ni kama umepeana gari.
Sasa
Mimi niko nafikiria ni kuuza ama mimi ndio niliona vibaya.
mpaka I think hukuona vibaya, nilienda nikapewa kutoa my brother. Hata ndio maana nimekuita. Ni Charles, ningeomba tuweze kumuombea.
Oh.
Sitaki kusema kama ako hapa studio, although pahali penye yako amelala.
Amelala.
Yes.
Eh?
Sababu saa hii wana spot anything we are doing ndio wanakuja kutuangamiza baadaye.
Oh, kila kitu. Aha. Oh, kuna jambo ulikuwa umeniambia walikuja studio, niliona wakiweka kuweka bomu.
Yes. Nimeweka mpaka bomb, nimeweka mpaka dawa.
Aha. Aha.
Cocaine.
Na Jalet anaendelea nje.
Jared hatujui kwenye yako. Saa hii tunaongea na wewe.
We. Aha.
Ya walienda na yeye.
Aha.
Yeah. But tunajaribu, serikali iko na hiyo maneno.
Niko na hiyo maneno.
So tunajaribu juhudi chini tuone vile tutafanya na ndio tuweze kuwapata wote wakiwa sawa.
Mhm. Ndio tuweze kuwapata.
Si unajua hata my dada walibeba.
Ah, hajapatikana.
But pia tulipata champe.
Aha.
Tunajaribu tuone kama tutaweza kusaidika hapo mbele.
Eh.
Tuone kama kila kitu itakuwa sawa.
Aha.
Tuone if Mungu atatusaidia na tuweze kupata wale wengine na ndio tuweze.
Aha. Wale wengine. Chambe ulimupata?
Ya champe nimempata. Ako in fact ako na Frederick, ako na kwa police station.
Ah. Kama Chambe alipatikana, najua hao wengine watapatikana.
Ndio tunaomba sana tuone kama watapatikana because tunaumia.
Atatuasili. Eh. Atatuasili. Aha.
Kama kwangu mimi naumia sana.
Mhm. Aha.
To imagine those people ni watu ambao wamekuja wanateseka wakinisaidia.
Eh.
Mpaka sasa unashindwa, kwani kunaendanga aje?
Ah. Ni mipango ya shetani, lakini shetani ameshindwa.
Mtu alikuja akaamua kuja nisaidie, anakuja anapatana na mashida.
Eh. Anatekwa nyara. Juu kama mtu kama Jared.
Unaona kama huyo ofisa alipigwa risasi ya huko.
Ule Charles. Nilimuona wakati alikuwa hospitalini, eh?
Yes.
Wakati mlikuwa mnaongea na yeye.
Yeah.
Na lakini acha nikwambie, hii mapito napitia ni ya muda. Kuna ushindi kwa Mungu wetu.
Ni kweli, ni kweli.
Na niko na imani unaenda kushinda.
Yes.
Hizi vita utashinda.
Pastor, si ulikuwa umeniambia before uingie kwa hii kazi ulikuwa askari?
Yeah.
Si at least ya hata ujue vile unaweza rudi huko unanisaidia huko.
Uko siwezi rudi.
Tukienda tukipatana na magaidi, tukipatana na maobi, tunawaombea wote wanaokoka.
Ilikuwa askari lakini
Wakupiga risasi wanapigwa risasi.
ilikuwa lakini sitaki kurudi huko. Sitaki kurudi. Unajua ukirudi huko huwezi tumikia mabwana mawili.
Okay.
Huko lazima ukuwe na roho ya unyama ndio utoboe. Unaona sasa eh? Na baada hii lazima ukuwe na roho ya huruma.
Yaani uliamua kuacha hiyo kazi ya askari ukaingia
Kabisa. Niliamua kuacha kazi ya askari ndio niingie hii. Hii ya sasa ya nini ya Mungu.
ya kuhudumia watu na kuwa connect na Mungu.
Ya kuhudumia watu wa Mungu. Juu ile lazima ukuwe na roho ya unyama. Jambo la kwanza, ukiwa askari lazima utoe huruma. Uwe hauna huruma.
Ni kweli.
Juu wale watu ambao unapatana na wao wananga huruma, wakola wananga huruma.
Ni kumaliza.
Maana wakola wametrainiwa kumaliza tu, kuharibu tu.
Ni bandits.
Bandits, yani watu waovu.
Si unaona venye wanafanyia mpaka uliona walipiga ule MP pale Nairobi.
Niliona.
Walimpiga risasi.
So hiyo ndio mambo naonanga kurudi huko nitajichanganya. Na sitaweza kuhudumia watu. Na ile ni ya muda, hii ni ya milele. Hii ingine, hiyo ingine mshahara wake ilikuwa hapa duniani, lakini hii nitalipwa mpaka mbinguni. Unaona sasa eh? Sababu lakini yote ni mzuri juu ya kuokoa roho za watu, kulinda watu wa watu, lakini huwezi ukafanya mabwana wawili.
Yes. Ni kweli.
Utadhalau mmoja upende mwingine. Na maandiko yanasema kwamba hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili, mabwana wawili.
Mwanamke hawezi, yani tuseme inarelate na hiyo maneno. Hawezi kuwa na kazi mbili.
Mwanamke huwezi kuwa na kazi mbili.
Lazima ukue moja itaanguka.
Moja itaanguka.
Okay.
Utapenda ile ama upende hii.
Ni kweli.
Na wakati mimi nilikuwa na roho chafu sana. Ya.
Roho ya kumaliza.
Kumaliza. Na sasa ndio ninaonanga Mungu alinifanyia mazuri.
Roho ya kukula hongo.
Kukula hongo kitu kidogo. Naona kitu kama hiyo. Sasa nilipokuja pande ya Mungu, sasa huwa hata kila wakati natubu kwa sababu ya yale mambo nilitenda wakati pande ile.
Yes, yes.
Yeah. Yeah.
Okay, thank you, thank you.
So ndio natakanga kusimama katika hii position. Naishika sana.
Director, nifungie mlango ya balcony.
Yesu anasema sana, anasema shika sana ulicho nacho.
Yes.
Yeah. Shika sana ulicho nacho. Mtu asije akatoa taji yako. Hata hii umeshika, shika sana.
Okay.
Shika sana. Maadui ni wengi. Wewe unatamani kuwa kama wewe, wenye wanajifananisha na wewe.
Ni kweli.
Si ndio? Ni wangapi wanajifananisha na wewe hata kwa mitandao?
Yes. Ni wengi.
Ukifanya ka kitu, Mungu kama amekupatia neema, umepatana na kazi fulani umefanya, wengine wanaanza kujifanya kama wewe na hawawezi.
Ni wengi.
So hata yako shika sana. Juu kuna mtu anataka akuwe kama Senior Dave.
Yes.
Nimeona mpaka wengine kwa mtandao wanajiita Senior Dave. Hata wengine wameweka picha yako sababu wanatamani hicho uko nacho.
Ni kweli.
Hicho uko nacho wanakitamani. Yeah.
Okay.
Hata mimi najua hiki niko nacho kinatamaniwa na wengi.
Ni ukweli.
Yeah, kinatamaniwa na wengi.
Ni kweli.
Hiki uko nacho ni kiko juu.
Yes.
Yeah. Ni nyota ina shine bwana. Ndio naona maadui anapigana na wewe usiku na mchana.
Ndio ni mwaniangushe.
Ndio wakuangushe. Yeah. Na unajua uko na maadui both.
Both side.
Both side. Mikora,
Hata wale unasaidia ni magaidi.
waganga, mailuminati, marafiki wako wenye wanajifanya marafiki. Unaona, juu wanataka wakuwe kama wewe.
Bado ni adui.
Unaona sasa eh? Ila haiwezekani. Haiwezekani, kila mtu ako na neema yake.
Anataka sasa akuwe kama senior.
Kama senior.
Na mimi nataka nikuwe kama pastor. Unapata haiwezekani.
Haiwezekani. Kila mtu ni asimame kwa nafasi yake.
Yes.
Kila mtu ni asimame kwa nafasi yake. Ndio kazi iweze kuendelea poa.
Okay.
Hicho uko nacho ni kikubwa. Na usimamie hicho na uzidi kuokoa na ukuwe na ujasiri.
Okay.
Ukuwe na ujasiri. Daudi hakuwa na ujasiri, hakuwa na uonga. Daudi alikuwa na ujasiri kama simba.
Ujasiri, yani hakuna kitu inanitetemesha.
Kuwe na ujasiri. Hebu imagine ule ni Goliathi. Daudi ni kadogo anatoshana hivi. Huyu jamani wa milamba 4 juu. Kijamaa kikubwa, milamba 7. Ako na vumo tangu kuzaliwa kwake alitrain vita.
Kwenda hivi ni miraba mbili. Sio nakaa hivi.
Kinakaa hivi kichitu. Daudi ni kadogo kama venye huko. Alafu anang'ang'ana nayo.
Daudi ni kanono, ni kanono pale.
Unajua kanono. Unajua mimi naangalianga ile pita unapikananga, ninajua tumekuja kwa mambo serious na saa zingine vizuri ku make fun, eh.
Ni kweli, ni kweli.
Najua juu tukianza kuangalia ile unakuta kwamba mioyo yetu inaweza hulumia mpaka tulie.
Yes.
Hatutafanya kazi ya Mungu. So it is good saa zingine tuna make fun.
Hatutafanya kazi. Yes.
Ukiangalia King Goliath kilikuwa kikubwa kabisa, Daudi kalikuwa kandogo.
Kilikuwa kikubwa sana.
Na hebu niambie Waisraeli wote, Israeli yote, mfalme Saulo alikuwa na maaskari maelfu maelfu ya maelfu. Na huyu ni mtu mmoja anasitua tu hao watu wote wanakimbia. Huyu ni mtu mmoja tu, kimtu kimoja tu. Kinauliza ni nani atapigana na mimi? Wote wana Israeli wote wanakimbia, wanaepa, wanakimbia nyuma, wanakiongopa. Lakini haka ni kamtu kadogo, kadogo tu. Kanono tu. Kanasimama kanamwambia kana mpesi. Kanauliza huyu mtu mwenye hajatailiwa huyu. Huyu atatukana jina la Mungu namna gani? Na hivyo ndivyo wanavyofanya maadui. Maadui hawajatailiwa. Wewe ndio unaonanga kila wakati wote unasemanga Mungu wako. Na hicho ndio unaofanyanga nikupendee. Kwa sababu imani yako yote iko kwa Mungu. Nimeona watu hapa wamekuambia endea mganga, endea daktari, sijui ita nani, sijui ita nani, hao wanaitwa sijui majina mengine hapo, ndio wakuletee.
Laana.
Wewe wakuletee laana. Unaambiwa uita mtu fulani, sijui ita mganga, sijui ita mtu fulani, ako na daktari fulani, vitu kama hiyo. Simama na maono yako. Mungu anjeita hao wengine, unaambiwa waite.
Damu ya Yesu.
Mungu hawezi tumia maono mawili safari moja. Mungu ndiye amekuita na akakutia hiyo maono. Hiyo maono. Na Mungu anakuongeleshanga. Mungu sijasikia mahali popote. Mungu alikuwa anaongelesha kama ni King David ndiye alikuwa anaongeleshwa na Mungu, anaenda vitani. Kama ni wakati alikuwa amesagua Musa, alikuwa anaongelesha Musa. Sijasikia mahali popote anaongelesha Haruni. Hapana. Nasikia alikuwa anaongelesha nani? Musa. Maana Mungu anatianga maono kwa kiongozi. Viongozi ni wengi, lakini kila mtu ameitwa kwa neema ya.
Yake.
Wengine ni photocopy wa kujifananisha, lakini kuna ile original one. Maana mahali kuna photocopy kuna original one. Wewe ni original one, unaambiwa uita photocopy akuja atakusaidia nini? Sio kama umenielewa? Naongea kwa mifano. Wewe ni original. Hapa kuna photocopy. Unaambiwa ita photocopy. Photocopy atakuja kukusaidia na nini?
Unaambiwa sio mganga, ni daktari wa miti.
Ah, jana hao watu hawa ni upuzi. Hiyo ni upuzi.
Ni upuzi.
Yaani niache kumuomba Mungu niende nika anyway. Haina shida.
Lakini mimi huwa nashukuru sababu unasimama na imani.
Yes.
Wewe ni wa imani, unasimama na moyo na unatetea Mungu.
Mm.
Ya, na unatetea Mungu.
Asante sana.
So nimeshukuru Senior Dave kwa sababu ya kunikaribisha.
Thank you. Yes.
Nasema ni asante.
Okay.
Yeah. So nimekuja rasmi ili tuweze, uliniambia nikuje tuombe.
Yeah, nilikwambia ukuje tuombe na tuombee ndugu yetu Charles kwa sababu Mungu amemtoa pahali na sasa hivi tunaendelea kumshukuru kwa sababu tunaona mambo haiko baya, mambo iko sawa.
Na ukaniambia kuna mambo mengi ambayo tunastahili kuombea. Mambo iko vibaya.
Unajua tunaambia kukiwa kuzuri, kukiwa kubaya, pia unakumbuka Mungu na kumuomba.
Unakumbuka Mungu.
Mm.
Na pia tunashukuru sababu naona hiyo vita ilikuwa kali sana.
Yes. Imekuwa vita kali.
Ilikuwa vita kali sana.
Yes.
Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 123, 124. Tunaweza soma?
Yes. Yeah.
Sijui kama unaniruhusu tusome, na naomba unisomee, ndio nataka uingie kwa maandiko sana.
Eh.
Mimi nakupendanga sana sababu saa zingine wewe ni mtiifu.
Mm.
Kuna mafans kama watano wamenipigia simu wameniambia Senior Dave sasa amekuwa mtiifu.
Eh. Eh.
Tunamwambia kitu anafanya.
Yes.
Mafans wangu wanakupenda sana.
Eh.
Wanakupenda.
Nashukuru sana.
Lakini usitishiwe na usipangwe.
Siwezi kubali. Asipangwingwi.
Mungu ako na upango wa Mungu apangwingi.
Eh, mi sipangwingwi bwana.
Juu ukipangwa utapotezwa.
Au kipangwa, najua sometimes lazima ufanye ile kitu unaona iko sawa kwa sababu hauwezi sikiza everyone opinion.
Utapotezwa. Iko sawa wewe mwenyewe.
Utakuwa mwenda wazimu.
Maana wewe ndio uko kwa ground.
Yeah, umesema kitabu gani?
Iko kitabu cha Zaburi 124, 124 verse 1.
Pardon?
Zaburi Psalms 124 verse 1.
Oh, Psalms. Okay. Psalms.
Hiyo ilikuwa ombi la Daudi. Na wewe unajua kwamba wewe ni Psalms 124, 124.
Saburi? Saburi, Saburi what? 124, okay.
Yeah, 124.
124.
124 verse 1.
124 verse 1.
Hizo vita umekuwa ilikuwa
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
Daudi anaomba na anakili na anaandika hii nini? Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Israeli na aseme sasa,
Israeli na aseme sasa,
kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu walipotushambulia,
wanadamu walipotushambulia, hawa maadui walipokushambulia, maadui walipokuinukia, ingine namna gani?
papo hapo wangalitumeza hai.
Hapo hapo wangetumeza wai. Angalia Senior David, angalia King David vile alivyopitia maneno. Na wewe nataka hata ukue Senior King David.
Mm.
Kuanzia leo unaandika Senior King David.
Mm.
Senior King David.
Yes.
Sababu hiyo ni yako.
Ama King Dave.
King David.
Mm.
Senior King David.
Yes.
Hiyo tu inaweza ingiana vizuri sana.
Mm.
Sababu aliandika wakati alikuwa Peter ilipokuwa imeinuka. Wafilisti wanamshambulia, Saulo anamkimbiza. Wakati vita ilivyokuwa kali, maana tangu alipoingia katika wito, alipomwangaliwa mafuta tu ya kufanya kazi fulani kuwa mfalme, maandiko yananiambia kwamba Roho wa Mungu aliposhuka ndani yake, hapo ndipo vita zilianza. Hii ingine alikuwa anapigana akiwa kwa msitu, ilikuwa kidogo. Maana alikuwa anapigana na wanyama.
Mm-hmm.
Hii alikuwa anapigana akiwa nyikani ilikuwa kidogo. Lakini wakati alipomwagiliwa mafuta hivi, maandiko yananiambia kwamba vita ilianzia hapo. Mtu wa kwanza kupigana na yeye alikuwa na Goliathi. Na hao wanaopigana na wao ni magoliathi wako. Na lazima magoliathi wako waangushe chini.
Mm-hmm.
Yeah. Na kutoka hapo maandiko yananiambia kwamba Daudi akapigana na Wafilisti, wale watu ambao hawajatahiriwa. Akapigana na wao, akapigana na wao. Mtu hajatahiriwa ni muovu, yani waovu. Na ndio unaona kila wakati unapigananga na waovu tu. Wakora, wachawi, wanganga. Hiyo ndio vita yako. Sababu unapigana na watu waovu. Si wewe unakuanga ukipigana, ni kile kitu kiko ndani yako ndio kinachukua uovu. Na lazima upigane na wao physically. Hallelujah.
Amen.
Yeah, sisi tukipigana spiritual au unapigana na physically, unawafuata kwa mashimo yao. Unawaharibu, unawateketeza, unawafanyia unyama huko.
Wote wote wana.
Wote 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 wote.
Mm-hmm.
So nilikuwa nakwambia alipika mahali akasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, maadui walipotuinukia wangalitumeza tukiwa hai. Kwa hiyo hata wewe hii vita ambayo ilikuwa imeinuliwa ilikuwa nzito kukuliko. Ilikuwa kali. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu ulisimama na Mungu wako na ukamwamini Mungu wako na ukamtegemea Mungu wako na ukasema liwalo na liwe, kuwe kuzuri kuwe kubaya, Mungu ndiye tumaini langu.
Amen.
Na inakuambia kwamba utaenda kupata ushindi. Baba atapatikana. Hata kama itachukua muda. Najua kwamba Mungu atatenda. Mungu si mwanadamu anene uongo. Mungu si mwanadamu ajute. Mwanadamu anaweza juta, lakini kama amesema utampata, utampata. Utampata tu. Baba atapatikana. Kwa imani baba atapatikana. Kwa imani Charles atapatikana. Haijalishi muda gani, hata inaweza chukua muda kidogo sana usikie amepona.
Charles hata tushampata. Yeye kitu amefanya ni kugonjeka.
Kupona. Yeah, atapona. Charles atapona. Atapona. Atapona tu kwa muda mchache tu. Uone jamaa amepona kwa miujiza ya Mungu na uone amerudi kazi tena. Ameendelea kukusaidia. Na Mungu akutumia watu wengi wa kukusaidia. Sababu maadui wanapokuwa wengi, naye Mungu anainuanga nini nguvu mingi. Anakutumia majeshi mingi, majeshi. Anakutumia malaika wengi wa kuendelea kukusaidia. So Mungu atakutumia malaika.
Ni kweli.
Watakuja kama askari. Watafikiria kama ni friend na si friend. Maybe huyo ni malaika ulipewa kupigania wakati wa shida. Unajua watu wengine unaonanga kimwili wanakuta kwamba si mtu wa kimwili. Huyo mtu amewekwa a point time sababu ya jambo. Mungu alikuwa anajua wakati fulani kutakuwa hivi na akakutumia mtu fulani ili mtu fulani msaidiane na yeye katika ile kazi.
Yes. Amen.
Lakini the main character ni wewe. The main anointed ni wewe. Wewe ndio uko na hiyo maono. Hao wengine wanatumangwa ili wakuwe msaada kwako. Wakusaidie usikufe kama hujatimiza mipango ya Mungu. Hujatimiza ndoto za Mungu, mipango ya Mungu. Mungu anawekaga mipango ndani ya mwanadamu na anamuangiza aende atende, na anamuongoza aende atende, na anatuma malaika wamsaidie mpaka amfanikishe kuweza kutenda ile jambo. Kuna safari unaenda, si ndio? US, yeah? Kunayo?
Iko.
Usijaribu. Haya. Unjaitwa US. Unjaitwa US. Umeitwa Kenya. Umeitwa Kenya. Umeitwa Kenya. Na ukienda kinyume ati ukimbie vita, niambie ni wapi? Daudi alikimbia vita. Usijaribu kukimbia, umeitwa hapa Kenya. Najua watu wengi wanapenda, wanataka uende vile inavyotazama katika ulimwengu wa kiroho, lakini usikimbie. Usikimbie. Utakuwa umeangusha Mungu. Utakuwa umeangusha Mungu wako.
Na atakasirika.
Mungu atakasirika juu yako. Na huko utamalizikia huko.
Ilikuwa ni fun, alikuwa ananiambia niende.
Huko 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 huko. Huko unataka kukimbilia huko, huko ndio unaenda kuisha kabisa. Sababu utakuwa umekimbia. Wakati Jona alipotumwa Nineva na akakimbia Talishi, ati akakule laha, ati akaenjoy huko. Maandiko yananiambia kwamba Mungu alimtumia samaki kubwa sana. Samaki akamumeza. Kwanza Mungu alileta confusion katika ile chombo alikuwa amepanda. Chombo kikaanza kuzama, mawimbi ikaanza kuzama. Watu wakaulizana ni nini? Wakaanza kutupa vitu zao, wakakuta hakuna. Wakasema lazima wapike kula. Wakapata Yona amelala kule nyuma, maana yeye ndiye alikuwa sababu ya mawimbi kuinuka. Utaenda kule na Mungu atasababisha mawimbi yainuke. Hayo unaweza fanya ndege ianguke, sababu Mungu hataki uende kule. Nataka nikupatie mfano wa mtu mwingine. Katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha, acha nitufungue pale Ruth. Naitangwa Ruth ama ni Naomi ama acha tuangalie Ruth, kitabu cha Ruth. Usikie vile maandiko inasema. Napenda kitabu cha Wafalme sana, sijui kwa nini, lakini wacha tuende kitabu cha Ruth, maana ndio kuna message yangu ambayo nimekuletea. Sijaribu kuenda huko, unaenda kuangamia. Wakati Ruth na Naomi walipohama Israeli, wakaenda nchi nyingine. Biblia inaniambia kwamba walienda kukufa pale.
Yes.
Mume akakufa, watoto wake wote wawili wakakufa.
We.
Usijaribu. Usijaribu, hii ndio message nimekuletea. Usijaribu hata kidogo. Huko usiende.
Sitakubali.
Hata ukilipiwa mandeke ngapi, hata uambiwe unawekewa pesa ngapi uende, usiende. Tumia hizo pesa kusaidia wanyonge. Maana wanyonge ni wengi sana hapa Kenya. Wenye wanataka msaada.
Wanahitaji usaidizi.
Yeah? Wenye wanataka usaidizi ni wengi sana. Na ujue zaidi Mungu atatuma watu wengi wa kuwasaidia. Watatuma kwako. Watatuma kwako. Wacha nikufungulie kitabu. Kitabu cha Ruth. Fungua kitabu cha Ruth. Kiko katika kitabu kiko hapo mbele ya Waamuzi.
Wa?
Kifika Waamuzi hapo mbele. Judges, yeah? Hapo mbele.
Judges, eh?
Hapo mbele ya Judges.
Okay.
Judges, Joshua, Judges, Ruth. Yeah. Kitabu cha Ruth.
Chapter 1. Tutaenda tukirukaruka.
Kitabu cha Ruth chapter 1.
Chapter 1. Inasema namna gani? Chapter 1:1. Tutaenda tukirukaruka.
Chapter 1:1.
Aha.
Ikawa zamani za waamuzi
Aha.
walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Aha. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda,
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda,
akaenda kukaa katika nchi ya Moabu.
akatoka Israeli akaenda kukaa katika nchi ya Moabu.
Nchi ya Moabu.
Moabu alikuwa watu wanapenda starehe sana. Sasa akatoroka katika nchi ya Israeli akaenda kukaa katika Moabu.
Yeye na mkewe.
Sasa wewe unatoka Kenya unaenda kukaa kwa wasungu. Utoroke Kenya. Ilienda namna gani?
Yeye na mkewe na wanawe wawili.
Sikia, yeye na mkewe na wanawe wawili wakatolokea njaa.
Na
Yaani ni kama sasa utoroke kwa sababu ya vita, utoroke kwa sababu ya maovu, utorokee huko. Yeye na wanawe, yani yeye na familia yake, akaambia familia yake, sasa mnaona huko kuna njaa, hatustahili kukaa mahali hapa, chenye tutafanya ni kutoroka tu. Tutoroke tuelekee katika huko Amerika. Tutoroke tuelekee huko Moabu. Wakatoroka wakaelekea Moabu. Nini ilifanyika? Sababu haikuwa mpango wa Mungu. Mungu alikuwa ameita Israeli. Sasa wanataka kukatiza mpango wa Mungu, na Mungu wetu ni Mungu wenye wivu. Na kitabu cha Job ama James, kitabu cha James inasema hivi, na usitoke hapo. Kitabu cha James inasema hivi. James verse what? Verse 4. James chapter 4. Chapter 4. James chapter 4. Maandiko inasema hivi. James chapter 4 maandiko inasema hivi. Sijui kama umefika mahali pale.
kitabu cha nabii.
Kitabu cha James. James ama Jacobo, kwa Kiswahili ni Jacobo, huko mbele kabisa. Naomba Mungu akupe hiyo neema ya kufungua hiyo Biblia. Kwa
Mwisho kabisa.
mwisho kabisa unasomea maandiko.
Najifunza tu pole pole na kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Najua mimi ni mgeni kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Najuanga ile ya nini ya Kiingereza.
Enda mwisho kabisa. Wewe unajua Kiingereza. Hawezi mgeni kwa sababu utakuja kujua Biblia vizuri sana. Hapo ni 1.
Umesema kitabu gani?
James.
Petro, kitabu ya kwanza ya Petro.
Jacobo, utafika Yakobo hapo. Hapo mwisho sasa turudi nyuma pole pole tu. Hiyo ni gani?
Waibrania.
Aenda mbele, iko mbele ya Ibrania.
Kitabu ya Petroli.
Jacobo.
Yakobo ya Walaka.
Yakobo 4 chapter 4, waraka wa Yakobo ama the book of James 4 4 verse
Chapter 4. Yeah. 1, 2 4 verse 5.
5.
Au mwadhani ya kwamba, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure,
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
huyo Roho akae ndani yetu hatutamani kiasi cha kuona wivu.
Huyo Roho akae ndani yetu ututamani kiasi cha kuona wivu.
Lakini
Ndani yako kuna roho anayekutamani kiasi anaona wivu.
Yes.
Ya
Lakini hatujalia sisi neema iliyozidi.
neema iliyozidi, lakini anatujalia neema iliyozidi. Kwa hivyo ukijaribu uondoke, roho anakuona. Daudi ndiye aliandika katika kitabu cha Zaburi 139, anaandika kuhusu mipango ya Mungu. Vile Mungu alijua Daudi. Daudi anasema kwamba Mungu alimchunguza, Mungu alimjua. Alafu niambia kwamba hapa ondoka uende mahali fulani. Uache hii maneno. Huwezi acha. Hata sijaribu uache tuone kama utaacha. Huwezi ukaacha. Maana hiyo ndio iliitiwa. Zaburi 139. Zaburi 139.
Zaburi 139,
Zaburi 139 inasema namna gani? Ndio turudi mahali ambapo tulikuwa. Usikie vile ambavyo walipoenda huko 139.
Zaburi 139,
Hii inasema nini? Asante sana kwa kufungua haraka. 139 verse 1.
139 verse 1.
Yeah.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Eh Bwana. Eh Bwana, umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwako. Mungu anajua kuketi kwako. Mungu anajua kuondoka kwako.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Na Mungu amefahamu wazo lako kutokea mbali. Analifahamu vile unavyowaza.
Umempepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwako. Penye unalala, penye unatembea, Mungu anakujua.
Umeelewa na njia zangu zote,
Umeelewa njia zangu zote.
maana hamuna neno ulimini mwangu
Hamuna neno limwini mwangu mwasiri usilolijua.
usilolijua kabisa, Bwana.
Ya, endelea kidogo. Ni Daudi anaandika.
Umenizingira nyuma na mbele,
Umenizingira nyuma na mbele,
ukaniwekea mkono wako.
ukaniwekea mkono wako.
Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi,
Yaani maarifa yako Mungu ni ya ajabu, inanishinda. Maarifa ya huyo Roho wa Mungu hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Nataka watu wajue siku ya leo, hicho kiko ndani yako ni kitu umewekwa, ni roho iko ndani yako, na haiwezi katoka, na huwezi ukaacha.
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi nikimbie uso wako?
Kama ningependa mbinguni, wewe uko.
Nikepanda mbinguni huko huko,
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
ningefanya kuzimu kindanda changu huko,
Ningezitwa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari.
mkono wako ungenitua huko,
Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
utanishika. So wakati mtumishi wa Mungu Jona alipoamua kuingia katika chombo aende Talishi, Mungu alituma machafuko katika bahari na ikachafuka na chombo kikaanza kuzama na kuenda mpaka samaki mkubwa akamumeza, akamtambika Ninawi, mahali ambapo mpango wa Mungu uko juu ya Jona. Sasa kama mpango wa Mungu uko juu yako, ukae Kenya, usaidie watu wa Kenya, si ujaribu uende basi. Jaribu uende. Inasema namna gani? Na sikutishi, lakini jaribu uende. Endelea mahali tulikuwa Ruthi. Si hapo Ruthi sasa.
Ruthi sasa.
Ruthi.
Okay.
Yeah.
Ruthi.
Ruthi kwa hapo mbele ya Waamuzi. Waamuzi.
Kwa hapa hivi.
Hapo mbele.
Uliniambia ni Waamuzi eh?
Hapo. Na nimeona hata wewe umeanza kupungua tu.
Mbele ya Waamuzi.
Mbele ya Waamuzi. Hapo tu. Hapo mmoja mahali tulikuwa.
Sawa sawa.
Nasema namna gani? 2.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
Na jina la mtu huyo mwenye alitoroka mpango wa Mungu aliitwa Elimeleki.
na jina la mkewe Naomi,
Na jina la mkewe aliitwa Naomi.
na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
Maloni na Kilioni ya Yuda.
Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko.
Wakakaa huko, wakaenda mji wa Moabu wakakaa huko. Utaenda utafika nchi ya Moabu, ndio utakaa huko, lakini nini itatokea?
Akafa Elimeleki mumewe Naomi.
Kifo kitaanza. Elimeleki akakufa, sababu Elimeleki amekosea mpango wa Mungu.
Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Yes. Wawili.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Wa Moabu.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili aliitwa Ruthi.
Na la pili.
Wakakaa huko yapata miaka 10.
Yapata miaka 10.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili
Wakapa wote wawili. Hawakurudi.
wakafa.
Walikufa. Walikufa. Sasa usikubali uende ukufe. Usikubali. Usikubali. Na hiyo mwanamke akawa amevipiwa na wanao wawili na mumewe pia. Unasikia sasa?
Yes.
Usijaribu.
Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewaajilia watu wake na kuwapa chakula.
Amewajilia watu wake mema. Yeah.
Yes.
Sasa hebu enda usome katika kitabu hiyo, uende
Ama niite Charles pia tukue pamoja.
unaweza ita Charles tukue pamoja. Ama na
Although hajaamuka. Anyway, wacha nimwangalie nione kama ako sawa, si ndio?
Wacha tumalizie ujumbe ndio tumuite. Enda hapo chapter 1 verse, ndio tuende tumwangalie verse 19.
Kitabu gani hiyo?
Hiyo tu, hiyo Ruth chapter 1 verse 19.
Ruth. Chapter 1 verse 19.
Chapter 1 19.
Chapter 1 19, okay.
Inasema namna gani?
Hivyo hao wakaendelea wote wawili Hata walipofika Bethlehemu, na ikawa walipofika Bethlehemu, muji wote ulitaharuki kwa habari zao.
Ukatauluka habari zao.
Na wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi?
Akawaambia msiniite Naomi,
Niiteni Mara.
niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Sijaribu kwenda Mara, ni mauchungu, ni mashita, ni mambo maovu.
Mara ni shida, ni mauchungu hiyo sasa.
So sijaribu kuenda. Wewe unataka urudi huku na machozi, ama unataka ukae hapo ushinde hii vita ukule mazuri milele na milele?
Nianze kusema niitwe, hey, anyway, niitwe Mara.
Uitwe Mara. Maliza vita. Ukimaliza vita, Mungu atakuinua kiwango kingine.
Ni kweli.
Na the more vita zinapokuja, the more baraka za Mungu anavyoshusha baraka zako.
So ni kumaanisha ukiwa mcha Mungu hufai kuondokea shida kabisa.
Hufai kuondokea shida. Ng'ang'ana na hiyo shida. Kabiliana na hiyo shida. Hakuna kitu inaitangwa shortcut kwa Mungu. Ndio unaona watu wengine wanataka shortcut. Hata ikiondolewa saa hii, utaipata pale mbele imekungojea.
Okay.
So ili we pace, uimalizane nayo. We pace tu umalizane nayo, haitakuja tena, maana ushashinda. Ukishinda roho ni ngumu sana kurudi kwako, juu ulishinda. Shinda hii vita, utakula mazuri. Shinda hii vita ya mikora, utakula mazuri. Ng'ang'ana, pigana na usiongope. Maandiko yanasema kwamba hakuna unywele wenu unaweza mwangika kama Mungu hataki. Hakuna unywele wa kichwa chenu unaweza mwangika kama Mungu hataki.
Ni kweli.
Unaona sasa? Maana Mungu anajua nywele za vichwa vyetu, na hakuna unywele unaweza mwangika hata mmoja hivi kama yeye mwenyewe hajui. Don't fear. Kuna Mungu mkubwa, kuna Mungu.
Ni kweli.
Na wale wanaomwamini Mungu hawaogopangi. Mungu anasema naweka kituo akiwalinda wale wamchao na kuwaokoa. Hata wewe si ni shahidi. Kwani umetoka wapi? Hebu angalia mapita yote, hizo vita zote, hiyo hatari zote, umepikana mpaka na akina Wanguku Wangule. Ingekuwa si Mungu ungekuwa hai.
Singekuwa hai.
Yeah? Hata akina Jeremia, hata akina Waleba, hata akina nini, ungekuwa hai.
Singekuwa hai. Hata wale wameokoka juu yangu ni wengi.
Si ni wengi sana wenye wameokoka juu yako. Na wasaidia wanamuita Mungu.
Wanamjua Mungu.
Yeah. Kupitia kwa kuniita kwa channel yako nikajulikana. Watu wengi wamepona namna gani? Si ilikuwa mpango wa Mungu.
Na wengine wakaokoka juu.
Na wengine wakaokoka. Nimeombea watu wengi sana kwa mtandao, maombi. Nimeombea wengi kanisani wokovu. Nimeombea wengi wamepona.
Hata kuna mwingine aliniambia ulimuombea na alikuwa na ngoja visa yake ipitishwe na ikapitishwa.
Si ndio hiyo? Hiyo ni Mungu.
Amen.
So wewe ni msaada kwa watu wengi. Ni msaada kwa watu wengi. Na watu wa huko Amerika waache kukupenda, waache kujipenda. Wakuache ufanyie Mungu kazi hapa. Hata wao utawasaidia wakiwa Amerika. Si wako na watu wao huko. Utawasaidia wakiwa huko. Si ndio? You are the connection. Connector, you are the connection. Wewe ni mtu ambao wa kufungua watu na kusaidia watu. Simamia imani. Watu wanakupenda, ulimwengu unakupenda, ulimwengu wote unakujua. Na mfalme kama Mungu alisema atatoka Kenya, wacha akae Kenya. Wacha akae Kenya.
Kenya.
Yeah. Wacha akae Kenya. Kaa Kenya. Lakini kama itafika wakati hapo Mungu atakapokuwa amekuinua zaidi, unaweza sema wacha nitembee hata kama ni wiki moja, lakini mpango wako haujatoroka, haujaenda kukaa kule polepa. Wewe mwenyewe unajipeleka mahali unajua na unarudi. Ni invitation, mtu anakualika mkakue pamoja na yeye, akushukuru na urudi, sio kakae huko. Umenielewa? Lakini kwanza upandizana na vita, watu wako wapone. Mungu atakuinua sana, utaenda mbali. Ndege utakuwa unapanda kama choo, kama kuingia kwa choo ndege. Ndege utakuwa unapanda kuingia kama kuingia choo. Kuna wakati utafika utakuta kwamba hata hii ngali unasema kwamba umeuza, hauhitaji ngali, unahitaji chopa. Unaruka, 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 unaruka. Kukiwa ndege unapanda juu wewe unaenda. Wakati unakuja, wacha kulilia hii ngali, lilia chopa. Pia Mungu akupatie chopa. Sinaendeshanga na wanaume wa watu. Kwani wewe huwezi endesha chopa? Kwani wewe huwezi kutaka kuwa na chopa? Unatua mahali unataka, unaenda mahali unataka wakati wowote. Tazama mbali, naenda mbali.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. So,
Korotwika gomeni. Naomba ikue hivyo.
tamani chopa sasa. Nataka akili yako itoke kwa ngali, weka kwa chopa.
Yes, chopa.
Hapa juu. Chopa hapo juu.
Hapa tu unaenda tu hivi.
Hata kama ni milioni ngapi itakuja.
Private jet.
Private jet, Mungu ndiye analetanga pesa. Mungu ndiye anatupianga akili za kupata pesa. Kitabu cha Kumbukumbu Torati 8:18. Soma vile inavyosema ndio tuweze kwenda.
Torati.
Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy 8:18.
Deuteronomy, Torati. Hey, yeah.
Yeah. Waza chopa sasa.
Wow, I love this.
8:18. Yeah.
Iko mbele ya gani? Najua.
Iko mbele ya nini? Iko hapo nyuma ya Joshua, hapo mbele ya nini ya Hesabu, eh? Iko hapo mbele ya Hesabu.
Niko Daniel, Hosea, Mosi.
Huko nyuma kwa mwanzo. Napita huko. Hiyo ni gani?
Hesabu.
Enda hapo mbele sasa, mbele. Utaipata Kumbukumbu ya Torati mbele kidogo hapo tu.
Torati.
Umeipata?
Torati. Oh, nimeipata.
Ndio hiyo. Kumbukumbu ya Torati 8 verse 18 na usome.
8 verse 18. 8 verse 18 kidogo tu.
Yeah. Bali
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye atakupae nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akuvae nguvu za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake lililowapa baba zako kama hivi leo.
Si ndio hiyo?
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana
Achia hapo, achia tu hapo. Kama ukimsahau Bwana. Yeah, endelea. By the way ni yako hiyo bado endelea.
Mungu wako na kuyadama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anamwangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Mtaangamia. Yeah. Alivyoangamiza mbele yenu. Sauti ya Bwana. Asante. Mungu ndiye anapeana nguvu za kupata utajiri.
Yes.
Kaa ndani ya Mungu. Itisha chopa.
Wangaidi kaima.
Mwambie hiyo ngali ilienda nchio chopa ikuje.
Mungu naomba nipe babangu.
So tunaweza enda tuangalie Charles na
Yes. Asante sana. Hangekuja hapa ama the best ni pale.
twende kwanza tumuombee hapo ndio kama ni kumleta tumlete.
Okay.
Yeah.
There's no problem.
Yeah, okay, okay.
Thank you. Hali sitode na karibu.
Kawimbo mimi sijasaidika sana.
Ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli, ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli, ni baraka
Kaka kwa Mungu ni ni mbalala kutoka kwa Mungu eli eli ni malaka kutoka kwa Mungu.
kwa Mungu, ni baraka kweli, ni baraka kwa Mungu.
Ya kutoka kwa Mungu. Oh, ni ile askari tulipatana naye kwa msitu ile siku.
Yes.
Aha.
Au ndiye Charles, anaitwa Mr. Charles.
Aha.
Naona ni kama amelala kidogo.
So tutamwamsha ndio tuweze kumwombea.
Yeah. Yeah, Charles.